Kikao cha dharura kwa sababu Halima ameniambia ameporwa pesa. Kama ameporwa pesa, ameniambia huyo mtu anamjua. Sasa Halima, tutajie huyo mtu ni nani?
Mkuu, ni kweli zile pesa nilipolwa, lakini simkumbuki yule mtu alionipola hizo pesa.
Hivyo wewe Halima uko vizuri kabisa eh? Unanichezea mpaka mimi mkuu wako?
Hapana mkuu.
Mbona kama nashindwa kuelewa?
Tunafunga kikao.
Hivi ndugu yangu, unamuelewa kweli Halima?
Simuelewi Halima pamoja na mkuu mwenyewe, maana wana mambo ya Kiswahili sana.
Mimi nahisi kuna mchezo anataka kutuchezea, maana siuelewi kabisa.
Au anataka kututapeli.
Sasa hapa inabidi tufanye uchunguzi wa kina ili tujue mbichi na mbivu.
Hiyo kweli mwanangu. Kikao kinachofuata? Ah, kwani mimi nalaza damu mwanangu? Nalisanua.
Mkuu,
Hivi una akili sawa sawa wewe? Wewe uliniambia kama wewe umekabwa, umeibiwa pesa zote. Na nikakuuliza aliyokuibia unamjua? Si uliniambia unamjua?
Ndiyo mkuu.
Kulikoni katika kikao umeshindwa kumtaja?
Kwanza naomba unisamee mkuu. Lakini cha ajabu nilipotaka kumtaja yule mtu, ile taswira yake ilinitoka kabisa kichwani mwangu.
We Tahira, sasa hivi we ushakuwa chizi, unachizika. Unategemea mimi wale wenzangu wanichukulieje? Wanifikirieje? Unataka kunigombanisha na watu, si ndio?
Naomba unisamee mkuu.
So kwamba sipendi kujiposti, tatizo simu yangu ndi mi sio mbaya hivyo, tatizo simu yangu kuna muda ina maajabu. Simu hiyo unaweza kuweka nyimbo ya Zuchu ikagonga taarabu. Hiyo ndo simu safi.
Oa, vipi wewe? Yaani wenzao hapo kazini, wewe sasa hivi uko zako unalewalewa tu au sio?
Hapa ndo nipo kazini na mimi nimetoka kazini najiburudisha. We mwizi eh?
Tulia, tulia, tulia.
We mwizi we.
Oh, hasa mbona una kitu?
Kitu nishakitumia. Sasa hivi niko apecha lolo, wali mende mboga funza.
Ah? Hauna kitu au sio? Nyie ndo mnasumbua serikali.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Afadhali nimekutana na wewe hapa. Unajua nimekuwa sipendezwi kabisa na tabia ambayo umekuwa ukiifanya. Na hapa kijijini hakuna hata mmoja anapendezwa na tabia yako.
Tabia gani?
Unakumbuka babu yetu amepotea kwa sababu ya uchawi? Hata wewe pia unataka kupotea kwa sababu ya wizi wa kichawi?
Lia, Hivi unajua kiasi gani nakupenda na unaumiza sana moyo wangu pale ninapokueleza kuhusu hisia zangu na unazopotezea.
Lakini Nibra, hii ni mara ngapi? Ni mara ngapi nakwambia napenda mume wangu na siwezi kumsaliti? Hivi unaweza ukachana na hilo swala?
Unajua wewe ni mwanamke mwenye upendo wa dhati na unafahamu thamani ya mwanaume. Kwa hiyo hiyo hali inanipa wakati mgumu sana mimi kuweza kusahau kuhusu wewe. Sasa sijui nifanye kitu gani ili niweze kuwini moyo wako.
Sasa kama unajua na mapenzi ya dhati, inakuwaje unanishawishi nimwache mume wangu kwa ajili ya tamaa zako tu za duniani?
No, sio kwamba labda nakushawishi, ila mimi naamini hayo ni matumizi mabaya sana ya hisia, kwa sababu yule jamaa hakupendi.
We Nibra, koma tena ukome. Mpuuzi wewe.
Mke wangu, njoo mara moja.
Abe mume wangu.
Ulikuwa wapi? Kwa hiyo siku hizi mimi nikitoka na wewe unatoka.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe, haitajirudia tena.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo kwa shogangu mume wangu.
Nenda kaniwekee chakula.
Lakini kwa nini nisiseme ukweli? Maana mkuu hatonielewa. Na kwa nini nilishindwa kusema ukweli? Ila naogopa Chaupele atakuja kuniua. Maana alinikanya kabisa nisimtaje. Lakini ngoja tu leo nikasema ukweli. Liwalo na liwe.
Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu.
Mkuu, nimewaita hapa ili niwaeleze ukweli kuhusiana na zile pesa mlizonikabidhi. Aliyenipola zile pesa ni Chaupele.
Ha? Chaupele huyu mpangaji wangu?
Ndiyo mkuu.
Yesu anajifanya anafanya kazi bandarini. Sasa Chaupele nitamuonyesha. Twendeni huko huko. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya Chaupele. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya Chaupele. Nyama nyama nyama. Nyama ya Chaupele.
Nyama.
Chaupele ameyatimba, ameyakanyaga.
Mkuu, kama nilivyokwisha kuwaambia, aliyeiba zile pesa ni Chaupele. Hivyo hatutakiwi kumfumbia macho ili swala.
Mkuu, ikiwezekana tumle nyama.
Ameyakanyaga Chaupele, umeyakanyaga. Huwezi kucheza na bibi Migomba, umeyakanyaga. Amekuja nyumbani kwangu akaniambia anafanya kazi bandarini. Sasa nitamuonyesha, nitamfanya kitu kibaya, nitamuonyesha mimi ndio mama Migomba. Nyama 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 ya Chaupele, nyama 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 ya Chaupele, nyama nyama nyama.
Nyama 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 nyama.